Walirudi mpaka chumbani ili waweze kuupakia ule mwili. Jamaa anamwambia sister, hii samona kauko, hebu njoo hapa tusaidiane. Dada ni mwoga sana, lakini hana jinsi, ikabidi asogee tu wasaidiane. Jamaa anamwambia we vipi sister, hii ndo maiti yako ya kwanza nini kuona? Changamka, muda hautoshi hapa, twende tukatupe hii maiti alafu tuje tushughulikie swala zima la pesa. Na shangaa unaogopa, mtu mwenyewe kafa, ona hamna kitu.
Vanillah wa Boko. Vanillah. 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 Vanillah wa Boko.
Mwili ulipelekwa mbali sana nje ya mji, na hapa wao ndo waliona ni sehemu sahihi, wachimbe, wafukie, waondoke. Mwamba aliushusha mwili chini, akamwambia sasa nipe jembe, weka pale, subiri. Dada akasema sawa. Jamaa akaanza zoezi moja kwa moja.
The final deal. Nimefika mwisho, utajiri umeandikwa kwa masharti, damu zimezungumza sasa, hakuna kurudi nyuma.
Wakati zoezi linaendelea, ghafla simu inaita na ni simu ya marehemu. Dada alipocheki aliona ni namba ngeni, ikabidi amwambie oya, simu inaita. Jamaa akasema hebu lete hiyo simu. Akamwambia mbona namba ngeni, atakuwa nani huyu? Kiufupi wote hawajui ni nani. Jamaa akasema napokea. Binti akasema pokea. Jamaa akasema halo, kisha akasikilizia. Alisikia sauti ya kike ikimwambia, samahani, unaongea na ule mdada ambaye uliongea naye kupitia huduma kwa wateja. Jamaa akasema oh, vipi umefanikiwa? Dada akasema ndio nimefanikiwa, ila sitaki madili ya miayusho, kwa hiyo namba za siri ninazo. Jamaa akasema sawa, mimi niko Boko Magengeni, niambie uko wapi ili tufanye biashara. Dada akasema hapa niko Moroko, nipe dakika 45 nitakuwa nimefika hapo. Mwamba akasema imeisha hiyo. Akakata simu akamwambia sasa sikiliza, huyu ni yule customer care, ameshakubali ombi letu la kazi, kwa hiyo hapa anakuja na namba za siri. Tukishaitoa hela tunagawana, kila mtu afe na chake. Kikubwa wewe upate na mimi nipate, tutakuwa tumemaliza. Ghafla binti anashangaa kuona mwili wa marehemu unacheza. Kumbe bwana, yule mwanamke hakuwa amekufa, bali alizimia tu. Hili ni balaa lingine, dila milioni 10 limetiki, lakini maiti inaamka. Jamaa akawa anamuuliza dada, hapa tunachezeshaje? Tunamalizia tupate milioni 10 au tunafanyaje? Dada akasema kummalizia hapana, huyo ni shoga yangu, alafu nataka ufanye kitu chochote, sijui kama yuko mazingira haya. Mi mwanzo nilijua amekufa, kwa hiyo hapa cha kufanya naomba tu tumsaidie. Mwamba anasema unasemaje? Yaani tuiache milioni 10 hivi hivi? Na vipi tungekuwa tumeshamzika je? Hapo Mwamba ashaingiwa na tamaa, haelewi kitu chochote, anachekecha tu huku na huku huku na huku. Akamwambia sasa nimepata wazo, fumba macho. Dada anauliza macho kivipi? Akamwambia fumba, sitaki mtu ajue. Dada si akafumba, alivyofumba tu jamaa akampa moja nzito. Akachukua simu akasema nyie mtajisaidia wenyewe, mtaamka. Mimi cha kwanza hapa nikatoa hiyo milioni 10. Yaani nimeshajitoa kuingia kwenye huu msala afu nitoke hivi hivi. Ah, mtajua wenyewe bwana, mimi natembea.
Usione mwanga ukadhani ni rahisi. Kila ninachopata kina hadithi nyuma yake.
Customer care alifika na jamaa alienda kumfata. Hapo kwa mahesabu yao dili limeshatiki tayari, maana mmoja ana simu na mwingine ana namba ya siri. Alimwambia dada, twenzetu cash point tukachukue mpunga. Kumbe bwana, kuna watu walikuwa nyuma yao wakiongozwa na yule dada aliyekuwa anajua nusu ya mchongo, na nyuma alikuwepo yule dada mwenye milioni 10 yake.
Nilizani nitakuwa mfalme, kumbe nimekuwa mtumwa. Nimepanda mbegu ya giza.
Kabla hawajafika mbali, waliwekwa chini ya ulinzi. Mwamba alipogeuka alimuona dada uso kwa uso, akasema ehe, dili limeshakufa. Sauti inamwambia naitwa Afande Hashim kutoka kituo cha polisi cha Kati, upo chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa makosa yafuatayo: moja, unatuhumiwa kwa kutaka kukusudia kuua, lakini mbili, kukusudia kufanya utapeli wa mtandaoni. Afande, kamata, wataenda kueleza kituoni. Niandikie kwenye comment umejifunza nini kupitia hii video. Usisahau kunifollow, kulike na kushare. Naitwa Jizo Mastori.
Nimefika mwisho, utajiri umeandikwa kwa masharti, damu zimezungumza sasa, hakuna kurudi nyuma. Dili ya mwisho.